Ulipo, usitosheleke kukua mahali ulipo. Tamani sana usonge kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasikia amen imeanza kufifia. Hata kama hiyo Kiswahili ni mbaya, siurekebishe tu useme amen. Ama useme amen ili nikienda useme bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Utamani sana kuondoka kutoka mahali ulipo na kuenda katika kiwango kingine. Kuna mtu ambaye anaweza akasema, mimi nilikuwa sijaokoka, lakini kupitia siku ya leo Mungu amenena na mimi, na siku ya leo ninaanza kumtukuza Mungu. Ukawa na imani ya kumtukuza Bwana, hiyo ndiyo kuchukua kiwango. Unaweza ukawa ulikuwa kiwango cha chini, ulikuwa haumjui Bwana, lakini leo useme ya kwamba nimechukua hatua hii kwa ajili ya kusongelea Bwana na kuenda katika nyumba ya Mungu ili niende kuona wanachokifanya kule na mimi nijumuike pamoja nao. Si hiyo ni kiwango? Bwana asifiwe. Kiwango kingine unaweza ukasema ya kwamba mimi mahali ambapo nilipo nilikuwa nimekaa bila kufanya kazi ya Mungu, lakini kupitia kwa neno la Bwana siku ya leo Bwana nataka nene na mtu ili anaposikia sauti hii, mahali ambapo ulipo leo, Mungu akuondoe kwenye hiyo kiwango, usonge kwenye kiwango kingine ambacho Bwana anatamani uende. Maana ukienda kwenye kiwango kingine, Mungu atakuwa pamoja nawe na Mungu atakuongoza kwenye safari yako, maana anahitaji viwango vya mtu. Hilo nalo ni ngumu. Wacha nikupe kifungu. Bwana asifiwe. Lazima wakati unapoenda kwenye kiwango, lazima uwe na imani. Bwana asifiwe. Popote unaposonga kwenda, imani lazima iwe ya kwanza. Imani yako ni ipi katika Mungu? Tumaini lako ni lipi katika neno la Bwana? Waibrania 4 mstari wa 2. Waibrania 4 mstari wa 2.
Waebrania 4 mstari wa 2, Biblia inasema,
Biblia inasema,
maana ni kweli
maana ni kweli
sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile
tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao tu,
kama hao, lakini neno lile
lakini neno lile
lililosikiwa
lililosikiwa na wale pamoja na sisi,
halikuwafaa hao,
hao halikuwafaa,
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
kwa sababu hawakuchanganya imani ndani yao waliolisikia neno. Mungu libariki neno kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka ninene na mtu, na mtu asinisaidie kuhubiri mchana wa leo. Biblia inasema neno ambalo umehubiriwa wewe ni lile tu ambalo limehubiriwa na wengine, lakini wewe ulisikia neno, ndio maana ukakuja leo, na wengine walisikia neno, hawakuwa na neno, hawakulitamani neno, maana hawakuweka imani ndani ya hilo neno. Lakini wewe ambao umeweka imani kwenye neno la Mungu, ni wewe ndiye nazungumza naye, kwa sababu ukiweka imani utaweka mambo yako sawa sawa. Ukiweka imani ndani ya neno, mambo yako yatakuwa sawa. Kama kuna mtu yuko hapa, nataka nikutangazie ya kwamba lazima uweke imani katika neno la Mungu. Wacha kuchukua neno tu, weka na imani ndani ya neno. Bwana asifiwe. Imani.
Lazima iwekwe ndani. Ukikoroga neno, mtu aliyojaa neno, mtu aliyojaa upako, mtu aliyeokoka akichanganya imani, neno linakuwa sawa sawa, anakuwa mtu aliyekomaa, anakuwa mtu aliyebarikiwa, anakuwa mtu aliyokaa imara, anamtukuza Mungu pasipo kutetemeshwa. Je, wewe ambao umelipokea neno umechanganya imani ndani ama haujachanganya imani? Bwana asifiwe. Biblia inasema wale ambao waliosikia neno walisikia pamoja na wewe ulisikia, lakini baada yao kusikia neno hawakuweka imani katika ile neno. Watu ambao hawajaweka imani kwenye neno linasumbua watu. Halo, Bwana asifiwe. Praise God. Mimi nimefundishwa kijana twange Kiingereza ni twange Kiswahili na Kikuria kule nyumbani. Maana wakati ambapo nitaingiza sasa Kiingereza na yeye akiingiza Kiingereza, na wale wa mama na wa baba watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mimi sasa nimekomaa katika Kiswahili. Biblia inasema hiyo neno ambayo umeikamata, hiyo neno ambayo umepewa na Mungu, changanya imani ndani ya neno uone baraka za Mungu. Haleluya. Hawa hivi hawanipendi. Sasa mimi nikirudi nitarudi kwa huyu, maana ndio nasikia mwenyewe. Amen. Hao wengine wacha nisikie hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ukipokea neno changanya imani. Imani ikiwa ndani ya mtu, kuna mahali ambapo utasonga kwenda, kuna mahali ambapo utaondolewa, kuna mahali ambapo utatamani mwenyewe uende. Mtu akiwa na imani hutamani mwenyewe kusonga kwenye huduma ya Mungu. Bwana asifiwe. Imani ikiwa ndani ya mtu, imani ikiwa ndani yako, itakusungusha, itakuambia ya kwamba ninaomba ufanye hili. Kama vile niliona kuna watu wengine hapa, wacha Bwana apewe sifa, maana walipokuwa wakiambiwa habari za Mungu, waliambiwa habari za Mungu kwa siku nyingi, lakini ilipofika siku ya leo wakachukua imani wakakoroga. Walipokoroga ile imani wakaweka ndani ya ile neno la Bwana ambalo waliambiwa. Walipoweka imani wakaamua siku ya leo, ndio maana wakawa mahali hapa siku ya leo. Kama hawangeweka imani hawangekuwa mahali hapa. Kama sio imani ingelikuwa ndani yao, ungewaona mahali hapa. Maana ndio maana neno linasema kuna wengine walihubiriwa neno wakalisikia neno, lakini hawakuweka imani. Ndio maana walipokuwa wakihubiriwa hilo neno, kwa sababu imani haikuwa ndani yao, hawakulisikia. Bwana apewe sifa. Weka imani katika neno, changanya. Tunaweza kutembea na neno peke yake. Ukitembea na neno peke yake, ukiacha imani, kuna mambo mengine utaacha. Koroga, changanya. Ni kama vile sitakwambia msosi ambao nao utumia, sitakwambia utautamani. Bwana asifiwe. Unajua wakati ambapo unakaanga kama omena, lazima kuna vitu ambao viungio, si ndio? Si unavielewa? Kwa Yesu lazima uweke viungio. Biblia inasema wale ambao walisikia neno, wale hawakulisikia, maana waliposikia hawakuchanganya ile mkorogo wa vitunguu, nyanya pamoja na mafuta. Pengine walisikia neno tu wakaacha. Bwana asifiwe. Nikikuletea dagaa hapa, Bila mafuta utaitumia? Utaitumia bila mafuta? Lakini neno, nataka nikwambie, chukua neno, changanya imani, usikie utamu wa neno. Bwana asifiwe. Ukichanganya imani pamoja na neno, wewe huduma yako itanawiri. Hata kama kuna mapingamizi, lazima Mungu atamuona, maana kuna imani, maana kuna neno, maana kuna matendo, yote yanaambatana, maana kuna upendo, kuna ushirikiano wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Lazima Mungu aonekane. Tunataka tukoroge, wacha kuchukua kitu kimoja. Lazima uchukue vitunguu, lazima uchukue nyanya, lazima uchukue mafuta, wachukue na vile vingine unavyovielewa. Wengine kuna vingi tu wanaweka. Tunataka tuchukue hiyo vitu, tuunge katika Bwana, tuunge ndani ya neno. Neno la Bwana likolee katika maisha yetu. Hello. Bwana asifiwe. Are you here? Kumbe naongea na Waingereza. Nataka nichape Kiingereza kingine chenyewe mpaka mwisho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe niko na Waingereza hapa, niko na European person. Sasa nataka niongee hiyo, lakini kabla sijaongea, ninaleta neno lililochanganyikana na imani. Chukua neno, chukua na imani, weka, koroga. Baada ya kukoroga, kuna mambo yatatendeka, kuna upendo utaonekana, kuna viwango vitaonekana. Unajua, ndio kuna watu wengine ambao wamechukua neno, wameokoka, wanasema wameokoka, lakini hawataweka imani. Kule kwetu kuna wengine hawana imani na watu wengine. Bwana asifiwe. Mstari wa 14. Hapo tulipokuwa mstari wa 14.
Mstari wa 14 unasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu
Tunaye kuhani mkuu
aliyeingia katika mbingu,
aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Na tushike sana maungamo yetu. Bwana asifiwe. Tunaye mkuu ambaye ni Yesu. Ukichukua imani na ukoroge kwa neno, unaye Yesu mkuu, uweze ukababaika, maana anakuondoa katika mahali ambapo mwanadamu hawezi akakuondoa. Pengine ulikuwa umewekwa mahali ambapo huwezi kuondolewa, pengine ulikuwa umewekwa mahali ambapo unaona hauwezi ukatoka, lakini tunaye Mungu mkuu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anayetoa watu kutoka shimoni, anawapandisha kwenye viwango. Pigia Bwana makofi. Yesu mkuu ambaye tunayemwamini, huyo Bwana ambaye niliweka imani. Wakati nilipoweka imani, ndiyo maana nikafika hapa nilipo, ndiyo maana nikafika kwenu, ili nije nikwambie, weka imani ndani ya neno, alafu ukoroge. Alafu baada ya kukoroga, kuna vitu vingine ambavyo utaona ambavyo haujawahi ona. Imani yako unataka uikoroge uone nini? Unataka ukoroge uone nini katika imani yako? Kuna watu hapa ama kuna watu wengine ambao walishasikia neno lakini hawalitii neno. Wengine wamehubiriwa neno, hawakulisikia neno. Nataka nikuambie, hata kama sio wewe, mahali ambapo tulipo tunaambiwa tunaye Yesu ambaye ni mkuu, ambaye anaweza yote, ambaye anainua yote, ambaye anatoa mtu shimoni, ambaye anainua vilema, ambaye anatengeneza viwete, vile ambao vimeshindikana, Bwana anavifinyanga. Kuna watu walio na kiburi, Bwana anawafinyanga. Kuna watu wasiyejua neno, Bwana anawafinyanga. Wanalijua neno, maana imani imekuwa ndani yao. Tunaye Bwana ambaye ni mtetezi. Mahali ulipo, changanya imani yako ndani ya neno. Kuna mahali ambapo unaenda mbali sana. Kuna vitu vikubwa unaenda kuvifanya. Kuna siku moja niliwasimulia watu wengine hapa ya kwamba nilikuwa ninahubiri. Kuna mama mmoja alikuja kanisani, alafu baba, yani mzee wa huyu mama akamfuata, alikuja na panga, akasema, ita mchungaji wenu, mimi wakati ninaitwa ninahubiri, sikuondoka. Basi akakaa nje na lipanga lake. Kisa na maana alikuwa anataka yule mwanamke, ni kwa nini amekuja mule kanisani? Sasa anataka aniulize, kwa nini umekubali huyu mwanamke wangu anasali kwenye kanisa hili na mimi ninamkataza? Akaja akakaa akasikia ninahubiri Injili, akakaa akasikiliza Injili. Nikaambiwa kuna mtu anakutafuta. Nikafanya hivi kwa dirisha, nikamuona, nikajua hapa niko kwenye Injili, lazima mgonge. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogonga Injili, nikahubiri Injili, Injili ikanoga, Injili ikanoga, nikachanganya imani, nikaweka imani, nikachanganya na neno. Wale wacha nikwambie, baada ya kumaliza ibada, yule mzee aliponiita akaniuliza, kwani mke wangu yuko humu? Nikamwambia sijui, si wewe uangalie, kanisa ndio hilo. Akatuma mwingine, niitie mwanamke wangu. Mwanamke akaenda kuitwa, si ametoroka tayari, ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo alipofika nyumbani hakumfanya lolote, maana neno la Mungu limechanganywa na imani. Ukichanganya na imani hakuna chochote kitakachokutisha, maana neno limekorogwa, maana neno limechanganyikana, maana neno liko na nguvu, maana neno limejaa nguvu ya Mungu. Likijaa nguvu ya Mungu hakuna kutetemeshwa tena. Mwishowe alimwambia, wewe kuanzia leo usiwahi enda kanisa lingine, nenda kanisa la Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, koroga, koroga imani, changanya na hiyo neno ulionayo, changanya, koroga. Tunataka kuenda kwenye viwango vingine, sio kubaki kwenye viwango tulivyo. Tunataka tuchanganye imani na neno. Wakati ambao tukichanganya, Mungu anaenda kuonekana. Wakati ambapo tukichanganya, Mungu anaenda kujidhihirisha. Lazima tuchanganye imani na neno. Haleluya, Bwana asifiwe. Lazima uchanganye imani na neno. Hiyo Ibrania 11 mstari wa 6 na 8. Hiyo Ibrania 11.
Ibrania 11 mstari wa 6. Sema, lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza,
haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu anayemwendea Mungu
lazima aamini kwamba yeye yuko
lazima aamini kwamba yeye yupo
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
na anawapa thawabu wanayemtafuta. Naomba ukakomee hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Wale watu ambao wana imani na Bwana kwamba Bwana yupo, lazima atawapa thawabu. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu haujapita bure, kuna malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malipo.
Utalipwa na Mungu. Wacha kutetemeka kwa ajili ya kutishwa. Simama katika nyumba ya Bwana na umtetee Bwana na umuite Bwana, uchanganye imani yako kwamba Yesu atanisaidia, Yesu atanipitisha popote pale palipo pagumu. Uone thawabu yako lazima itakuwepo. Sijui kama naongea na mtu. Bwana asifiwe. Mimi nilikwambia unisaidie kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Naona sasa hapa, wacha nikupe kitu kingine cha mwisho. Mathayo 9:20 na 21.
Mathayo 9:20 na 21.
Yes, Biblia inasema tunaenda katika huyo mama,
Kwa maana alisema moyoni mwake,
kwa kuwa alisema moyoni mwake,
nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
nikigusa tu upindo wa vazi la Yesu nitapona.
Yesu akageuka akamwona,
Yesu akageuka akamuona, akamwambia,
akamwambia, jipe moyo mkuu,
jipe moyo mkuu, binti yangu,
binti yangu, imani yako imekuponya.
imani yako imekuponya.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Yule mwanamke akapona tangia saa zile. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni maana shida miaka ambayo unaielewa, maana ni kifungu ambacho wasomewa kila siku, na wewe unakisoma mwenyewe ya kwamba kulikuweko na mama aliyesumbuka miaka 12, alikuwa anatoka damu, watu walikuwa wanamdharau kiasi kikubwa, maana alikuwa ni mchafu. Wacha nikwambie mpendwa, kuna wakati ambapo unaweza ukadharauliwa, lakini Mungu yupo ukiwa na imani. Huyo mama wakati aliweka imani, Mungu alisimama pamoja naye aliposema akilini mwake, maana aliumba imani. Kitu cha kwanza alimjua Bwana ya kwamba kuna Mungu. Baada ya kujua kuna Mungu, akajua kwamba ninaweza kuweka imani ndani yangu ya kwamba huyo Yesu anaweza kuniponya, ijapokuwa nimeteseka miaka mingi, lakini huyo anayeitwa Baba Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, nikiweka imani naweza kupata uponyaji. Biblia inaniambia ya kwamba alipoweka imani ndani yake, akazungumza mwenyewe kama vile anataka kujihoji mwenyewe ya kwamba siku ya leo kuna mtu ambaye ametoka Kenya anakuja kuniambia habari hizi za Bwana, ya kwamba nikichukua neno alafu niunganishe na imani, kuna kitu kinaenda kufanyika ambacho kilikuwa kigumu ndani ya maisha yangu. Siku ya leo yule mama alipojiangalia na kujidharau, akaona mimi ni mchafu. Wamama wengine walikuwa wanamuona wanamtoroka, maana amenuka, wakimwangalia wanapita kando kwa sababu yule mama ni mchafu. Lakini nataka nikwambie, vile wanavyokuona leo sio hivyo watakavyokuona kesho. Mungu akiamua anabadilisha. Lazima ukiweka imani, Mungu anabadilisha maisha ya mtu. Hata kama wewe uko chini kidogo, siku ya kesho utainuliwa. Hata kama wanakuona haufai, siku ya kesho utafaa. Maana ukikoroga imani, yote yanawezekana. Ni kwa nini unahangaika mpendwa? Yule mwanamke akasema, kuna mtumishi anaitwa Yesu anaenda kupita sehemu hii, lazima nikimbie nimuone. Nikiweka imani juu yangu na nijue ya kwamba anapita, ninaweza kuondolewa aibu. Hata siku ya leo kuna mtu ataondolewa aibu. Mungu anaondoa aibu.
Mungu anaondoa aibu. Walikuwa wamemchekelea yule mama, lakini alipokoroga neno, akalisikia neno. Baada ya kulisikia neno, akaweka imani, akakoroga, akachanganya na neno. Alipochanganya na neno, ile neno likakolea. Akasema, nikikamata pindo la Yesu ninaweza nikapona. Alipofanya hivyo, mama akapona. Pige Bwana makofi. Ni kitu gani kinasumbua ambacho hakiwezi kuondoka? Ni kitu gani kimesumbua kwako ambacho Bwana hataondoa katika siku ya leo? Mungu akiamua, na wewe ukichanganya imani yako mbele za Mungu, yote yanawezekana. Ni wakati wako sasa Mungu aondoe ile aibu ndogo ndogo ambayo inasimama kinyume na maisha yako, ambayo inasimama kinyume na ndoa yako, ambayo inasimama kinyume na watoto wako pamoja na huduma yako. Pigie Bwana makofi. Ni kitu gani ambacho Bwana hawezi akaondoa katika mchana wa leo? Imani ambayo umeweka, koroga na neno la Bwana, lazima kuna thawabu, lazima kuna malipo. Hiyo kazi ya Mungu unayoifanya sio bure, lazima Mungu atakulipa. Hiyo kuimba unayoimba sio bure, lazima Mungu atakulipa. Hiyo kazi ambayo umeajiriwa na Mungu, lazima Mungu atailipa. Biblia inaniambia yule mama, imani tu, wakati ambapo Yesu aliposikia vazi la pindo lake limeshikwa, akasikia katika moyo wake kwamba amepungukiwa na nguvu. Akajua nimepungukiwa na nguvu mimi mwana wa Mungu. Ni kwa sababu alipopungukiwa alijua ile nguvu kuna mahali imeenda. Kwa hiyo alipojua ya kwamba amepungukiwa na nguvu, alijua kwamba nguvu zake zimeenda kufanya kazi. Kwa hivyo wakati unapochanganya imani, Mungu anasikia nguvu zake zinakuja juu yako na zinaumba kitu ndani ya maisha yako, na maisha ya mtu yanabadilika kama vile yalibadilika kwa yule mama. Kwa hivyo kijana, mzee, binti, wacha kuogopa. Koroga imani, koroga imani na Mungu anaumba. Biblia inaniambia wakati ambapo yule mama alipokamata hilo pindo la Yesu, Yesu alisema imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Je, imani yako iko wapi na Yesu? Umeweka wapi imani yako na Yesu? Ijapokuwa wamenena mambo mengi juu ya maisha yako, wengine wanasema hauwezi ukaokoka, wengine wanasema hauwezi vumilia kanisani, wengine wanasema wewe ni yule yule wa kawaida. Lakini ukiweka imani uchanganye na neno, lazima watajua wewe umebadilishwa, lazima watajua wewe ni mtu tofauti. Ninakuja kutangazia mtu wa Tanzania ya kwamba ukiamini huyo kuna mambo makubwa yanaenda kutendeka. Wale ambao walikuwa wanasema hautaweza, wataona kuna mwezekano mkubwa katika maisha yako. Kuna mwanga ambao utatokea, kuna jawabu ambao Bwana atakupea, maana umemwamini Mungu. Ukimwamini Mungu yote yanawezekana. Yule mama, kumbuka tu, siwezi enda ndani sana, nataka tu nipite juu nikwambie, yule mama walikuwa wanamzunguka tu, wanamuona na walimtenga.
Pengine kuna kitu ambacho kimesababisha wamekutenga. Kuna kitu ambao wamesababisha. Kuna kitu ambao kimesababisha wanaweza kukuona kwamba haufai. Pengine basi ni katika neno wanakuona kwamba haufai, maana unalinga na Yesu. Kama unalinga na Yesu mara moja, linga na Yesu mara 100, maana kuna thawabu yako. Linga mara 200, maana uko na thawabu yako. Wewe ni mshindi kwa Bwana. Linga na huyo Yesu ulionaye. Yule mama alilinga na Yesu, maana amepewa thawabu yake. Ni kitu gani ambao kitakutenga na upendo wa Mungu Baba? Ni kitu gani kinakutoa katika Mungu? Ni kitu gani kinakuondoa katika utukufu wa Mungu? Ni kitu gani ambao kinasababisha kanisa likuwe mbali na wewe? Ni kitu gani ambao kinasababisha uwe mbali na kanisa? Wacha nikwambie, kuna thawabu yako, na Mungu anaenda kurejesha thawabu yako, na Mungu anaenda kukuinua viwango vikubwa. Yule mama wakati walipokuwa wanamuona wanapita kando, lakini isee, sijui kama unaelewa kupita kando kuko namna gani. Bwana asifiwe. Hebu njoo, nataka nionyeshe mtu kupita kando. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa, lakini wacha ni explain. Tukitoka hapa usianze na wewe kupita kando yake. Bwana asifiwe. Usianze kupita kando yake, pita tu karibu, ni yule yule, sitamtoa chochote, yule yule. Lakini nataka nifanye kama yule mwanamke. Mimi ni mama mwenzake. Sasa najua huyu ni yule mama ambaye ni mwanamke ambaye wamemdharau sana. Yawezekana hata wewe umepitia changamoto kama hili nataka nifanye, lakini kuna Yesu anaenda kusimama na wewe. Kwa mfano huyu sasa ni yule mwanamke, nikimuona, maana yeye ametoka damu siku nyingi, hata amenuka kwenye mavazi yake, walikuwa wanapita kando. Uone vile namwangalia, uone vile namwangalia. Wakati unamwangalia hivyo, mate anaenda upande huu, unaenda. Kuna wengine tena wanakuja wakipita kama alikuwa anapita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna mtu ana aina hiyo, lakini siku ya leo nataka nikwambie, nyenyuka, nyenyuka kutoka mahali ulipo, hata kama wataongea, nyenyuka, weka imani, Bwana atakutetea. Ukiwa na huyo Yesu anaenda kukutetea wewe. Nyenyuka, kamata upindo wa Yesu. Upindo wa Yesu uko tayari kwa yule ambaye atakuwa tayari. Upindo wa Yesu uko tayari kwa yule atasema ukweli, mimi hapa nataka nikamate upindo wa Yesu. Kuna watu ambao wanahitaji kukamata pindo la Yesu. Kuna watu ambao wanajisikia wakamate pindo la Yesu wakapone. Sijui mpendo, mahali ulipo unataka ukamate pindo la Yesu akute. Thawabu yako ni nini? Mama, thawabu yake ilikuwa ni kuponywa magonjwa yaliyokuwa yamemsumbua. Na wewe koroga, mpendwa, koroga. Ni wakati wa kujiuliza maswali, uanze kukoroga kutoka kwenye matatizo ya familia na maisha ya kawaida, uongeze hii maisha ya Kikristo. Kuna mahali ambapo imani haipo, tuongeze hiyo imani na tukoroge. Baada ya kukoroga hiyo imani, tumsongelee Yesu, tumsongelee Yesu, tukamate pindo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninajua mpendwa, Wewe ibada ambayo umeizoea ni tofauti na yangu leo. Vile Mungu atakavyoniongoza ndivyo nitafanya. Kuna watu mchana wa leo ambao wanahitaji wakakamate upindo wa Yesu mchana wa leo. Ninapokuwa nikiondoka mahali hapa, kuna watu ambao nitamwachia Bwana akishughulika nao, ya kwamba niko tayari kukamata upindo wa Yesu. Ninataka niombe na watu siku ya leo ambao wanasema hakika nataka nifananishwe na yule mwanamke aliyoweka imani akakoroga na neno, akamkimbilia Yesu, akakamata pindo la Yesu na Yesu akamponya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mahali ambapo nataka nikupeleke. Kumbuka, unataka ushike pindo la Yesu afanye nini maishani mwako? Yule mama alikuwa na shida. Hebu angalia, Biblia inasema ni wengi waliohubiriwa, lakini kwa sababu hawakukoroga na kuweka imani, hawakusikia neno. Je, ni wewe ama ni mimi? Wacha ikawe kwamba sisi ni wale ambao tulisikia neno, alafu tukakoroga imani, tukaweka ndani ya neno na tukakimbilia Yesu, na Yesu akatuokoa, na Yesu akatupeleka kwenye viwango vingine. Biblia inaniambia yule mama baada ya kukamata pindo la Yesu aliwekwa kwenye viwango vingine, akawa mtu wa kawaida kama wengine. Walikuwa wanamwangalia wanasema yule ni yule mama, wanaenda wanamsalimia sasa, maana amewekwa kwenye kiwango kingine. Tamani kuwekwa kwenye kiwango kingine. Simama juu kwa miguu yako, tamani uwekwe kwenye kiwango kingine. Ninahitaji watu leo ambao wanasema ya kwamba hata mimi ninatamani kuwekwa kwenye viwango vingine. Wacha kukaa kiwango ulicho nacho, kaa kwenye viwango vingine ambavyo Bwana anatamani ya kwamba ukae. Kuna watu leo wanaondolewa kwa hiyo viwango, wamekuchekelea, imetosha. Wacha leo Mungu ajidhihirishe kwamba yupo. Wacha leo waone kwamba Mungu anatenda. Wewe changanya tu imani kwa neno ambao nimehubiri, alafu kimbie kama yule mama, uone kama Mungu hatatenda. Kuna siku moja nilikuwa ninahubiri mahali fulani, alafu nikawa ninahubiri habari za uchawi. Wakati ambapo nilikuwa nahubiri habari za uchawi, kumbe wachawi ni wajanja sana. Ninahubiri habari za wachawi, nikasikia kama niambie mtu kwamba hapa ni kubaya, lakini nikamsamehea tu, maana nilijua kwamba huyu mtu sio mwema. Baada ya kuhubiri na kumaliza na kwenda nyumbani kwangu, nikaenda nikakuta ameua fisi, ameweka ndani ya nyumba yangu, akaniwekea nife. Yeye ndiye aliyeenda. Bwana Yesu asifiwe. Changanya imani, changanya imani. Kuna mahali ambapo Bwana anataka kutoe, na kuna siku moja niliingia mahali wakati ambapo kulikuweko na mchawi kupindukia. Sasa wakati ambapo nimeingia, kumbe alikuwa ni mganga hotari. Nikaingia katika ile nyumba kwa ajili ya kuomba. Yule mzee akakimbia, wakaniambia kwamba umeingia katika hiyo nyumba hautatoka. Baada ya kuingia, nilipoanza kumtukuza Mungu, mapepo yake yalikuwa yanapita kwa miguu yangu, yanakimbia, yanatoroka. Mungu ana uwezo. Wakati ukichanganya imani, Mungu ana uwezo. Wote walitoroka wakaniacha katika huo mji, na Mungu anajitukuza mahali pale na wale ambao tulikuwa nao. Kwa hivyo mpendwa, ondoka mahali ambapo unaona ya kwamba hawezi kutoka mwenyewe. Leo nimekuletea habari ya kwamba unaweza kutoka ukichanganya imani kwa hiyo neno ambayo umehubiriwa kila siku, na Mungu ako na thawabu yako. Leo nataka niombe na watu. Na wakati ambapo nilipokuwa nikilala hapa kwenu, kuna mambo ambao aina mbili ambayo niliona.
Mara ya kwanza niliona ya kwamba nilikuwa ninachunga ng'ombe. Baada ya kuchunga ng'ombe, kuna ng'ombe mmoja alitamani sana kula manyasi fulani alikuwepo, lakini mtu akaniambia hayo manyasi ni mazuri sana, sio ya kuliwa matawi. Kuna kitu nitakupa ambao utapea hizo ng'ombe. Akanipa tunda moja linaloitwa beetroot, nikapea hiyo ng'ombe, na leo lazima nipeane. Bwana asifiwe. Ukikubali kupokea hiyo tunda leo, kuna uzima, kuna mabadiliko, kuna ushindi ndani ya maisha yako. Kuna huduma inaenda kwa ya viwango, kuna neno Bwana linaenda kwa ya viwango juu ya maisha yako. Hautabaki ulivyokuwa tena. Leo usiku nikawa namwambia, nimeona mzee mmoja anakuja kanisani, na nikamwambia vizuri, sikukuambia, nikamwambia vizuri, nikamwambia nimeona mzee ameletwa kanisani na kuna wengine wamekuja wanahitaji uponyaji. So nikawa ninamuuliza, sijui niulize Mungu anionyeshe kama ni hapa ama ni kule Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Imetendeka ijatendeka? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ako na kusudi siku ya leo, wakati tunapoenda kumuita Mungu, watu ambao wanahitaji wakaombewe. Yawezekana unataka uombewe magonjwa kama vile yule mama alivyoombewa. Yawezekana kuna shida ambayo unaona Bwana kweli kwenye kiwango kingine, wewe ndiye nahitaji mahali hapa, nikupe ile tunda ambayo Bwana alinipea. Wakati utapokea hilo tunda, kuna mabadiliko maishani mwako, kuna ushindi maishani mwako, kuna kusonga kiwango kingine juu yako. Na mwabudisha Mungu. Ni wakati wa kumwabudisha Mungu ukiwa mahali hapo. Na wewe yule ambaye hutaki, ukiwa mahali hapo, kuna nguvu za Mungu zinaenda kutembea. Jiachilie mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba huyo mtu ambaye ni mama aliweka imani kwa neno na nguvu za Bwana zikamtembelea, akapokea uponyaji. Hata mahali ulipo, Mungu anatembea hapo. Tunataka tumwabudishe Mungu na kila mmoja ashuke mbele za Mungu, na Mungu anaenda kutenda mambo makubwa maishani mwako.
Ndio Bwana, umesema leo Yesu.
Pale popote ulipo, ukisikia neno la Bwana na Roho Bwana amekuingilia au umejazwa na nguvu za Bwana, wewe muimbe hapo, mtukuze hapo ulipo, ama ukukimbie katika madhabahu, na Mungu anaenda kuachilia thawabu juu yako.
Yes.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakufa vinarejeshwa. Unaweza kukosa kuelewa kiulimwengu wa kidunia, lakini ulimwengu wa roho, there is something is coming to you today. Na ukiamini Mungu, kitu kinatendeka juu ya maisha yako ya tofauti sana.
Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii.
Kuna nguvu za Bwana zinaenda kutimilikika juu ya mtu.
Sijaona kama wewe,
Popote ulipo unasikia hiyo sauti, kuna kitu Bwana ameniambia, nikiachilia hiyo tunda juu ya watu wa Bwana, kuna maisha yanabadilika.
sijaona kama wewe, una nguvu namna hii Bwana, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii Bwana, sijaona kama wewe Yesu, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe.
Ni wakati umuite Mungu. Na kama uko hapa unasikia Bwana kuna anakunenea,
Sijaona kama wewe. Baba yangu, una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe, sijaona,
Baba una nguvu, nena na watu wako sasa. Katika jina la Yesu. My Father, my Lord, can you touch them today?
sema sijaona, sijaona kama wewe, sijaona, una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe, haleluya, una nguvu namna hii.
Can you touch them today? Oh, yes. Waguse Bwana. Mungu anaenda kushughulika.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Ukiwa mahali yako ni wakati wa kumwita Mungu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, shughulika na Mungu.
Unastahili Yesu. Unastahili Bwana.
Unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili Bwana.
unastahili,
Unastahili leo.
unastahili wewe Bwana,
Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Sijaona kama wewe Yesu, una nguvu namna hii.
Oh yes. Wewe ni Mungu.
Sijaona kama wewe Bwana, una nguvu namna hii.
Kuna nguvu za Mungu zinaenda kwa Mungu juu yako.
Sijaona kama wewe.
Jiachilie mbele za Bwana. Jina la Yesu.
Sijaona kama wewe. Baba, sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea, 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 pokea.
Naachilia kinyume na nguvu zote za yule
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Pokea, pokea, pokea.
Naachilia moto wa mbinguni, naachilia moto wa mbinguni ushuke
Kwa jina la Yesu. Pokea.
jina la Yesu Kristo. Na uachilie moto wa mbinguni.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili wewe Bwana, unastahili
Kila yeyuka,
unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Fungua moto sasa, fungua moto sasa, mamlaka ya giza, fungua moto sasa, fungua moto sasa, fungua moto sasa, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ewe pepo, ewe jini, ewe matani, ewe jini, ewe mzimu, na kuchoma moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto, na kuchoma
Tunawekea
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Nakamata kila roho, nakamata kila roho, nakamata kila roho kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata kila mipango yote ya kuinuka kinyume na huyo dada.
Wake ndani yako, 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 moto wa mlipuko, ulipuke ndani yako, ulipuke ndani yako, ulipuke ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
In the name of Jesus. Kamatika, kamatika sasa, kamatika sasa, kamatika sasa. Nang'oa, naharibu kila yote
unastahili
la Yesu, kwa jina la Yesu,
kuanzia leo
kuabudiwa,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa,
Kila magonjwa aina zote Baba zikaondoke, na nena baraka juu yake na neema yako katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, kila nguvu, kila magonjwa na kila aina toweka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, likaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila magonjwa ya kila aina, mateso, misiba, huzuni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, ondoka, funga funga vilago, funga vilago, funga vilago, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 haya, moto, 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 unauguza, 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 haya, ugua shetani, ugua, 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 ugua.
Ninaachilia nguvu zote za Mungu kwa na katika maisha yake kuanzia sasa Bwana akapokee kwa jina Baba, katika jina la Yesu akapokee, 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 akapokee jina karejeshewe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa rehema na neema. Angalia mtumishi wako, ondoa zote, ukamweke katika viwango vingine ambavyo sio vya madhabahu.
Yesu Kristo aliye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Kuanzia sasa kiwango Baba, jina Baba, kapokee tunda Baba na tunda la baraka na ushindi katika maisha yake. Tendee Bwana, onekana ndani yake, maana wewe ni Mungu. Jina la katika jina la Yesu.
Unastahili,
Kristo aliye hai, pokea Kristo,
unastahili wewe Bwana, unastahili
pokea amani, pokea amani, pokea
Yesu, hakuna kama wewe Bwana.
kuabudiwa,
Bwana wangu,
Wacha Mungu katembee katika madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo.
unastahili,
Kristo,
Father Lord, we call upon the Holy Spirit to come.
unastahili,
We usher in the mercies of God and the Spirit of God.
unastahili
The spirit of endurance and the spirit of performance. The spirit of ability and the spirit of prosperity.
unastahili,
Father Lord, I call upon your Holy Spirit. Father Lord, I call upon your power. Your mighty power may it come in the church. May your power be seen all over the church. May your power be seen over Lord.
unastahili wewe,
Father, Lord, they come. Father Lord, there are some of them.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Father, they have been fighting by the spirit of evil. But tonight is your time now to deliver them from wherever they are. Father, your deliverance may be done. May the deliverance be done. May the deliverance of God. The deliverance of God. The deliverance of Father. Father Lord, we call upon the power. We call upon the Spirit. We call upon your life. Father, help us in the church. Come upon the church, Father Lord. Come upon the church, Father Lord. There are some of them that are, Father, they have been fighting by the sickness. Father, in the spirit of sickness, I touch in the mighty name of Jesus. I touch in the mighty name of Jesus. Every spirit, every demonic, every demon, every spirit of evil, katika jina la Yesu, I touch you.
unastahili kupewa,
I touch you today. This from the altar. It is from the power of God.
unastahili wewe Bwana, unastahili kupewa sifa, unastahili,
It is by the power of God. It is by the power of God. Every reasoning of those people who have been captured by the satanic spirits. This is not your kingdom. This is the kingdom of God. We bring the kingdom of God. We build the kingdom of God. Wherever the devil was, Father, we usher in. You are well built. You are the one who is building. You are the one who is giving. You are the one who is providing. Father, Lord, we call upon that you may help these people, that you give them the prosperity.
unastahili,
You are prosperity maker. Your prosperity may be saved. Your prosperity may be saved.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
The spirit of endurance, the spirit of happiness, the spirit of celebration. Father, welcome to this church.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Thank you, my God. I thank you for worship. Thank you because we come from. We came from you, Father. We came from your hands. And in your hands we are. Father, you know us very well. You know us very well, Father. You know our families. You know our homes. You know us very best. You Church become very blessed.
Lipo jina
Father Lord, we usher in your spirit. We usher in your power over the church. We usher in your power over the church.
la Yesu,
Father, let you take over.
lipo jina nalo na sana, lipo jina, jina la Yesu lipo, lipo jina nalo na sana, lipo
Let you take over everyone. Take over each and everybody. Take over, Father Lord. Thank you so much. Thank you very much. Thank you, my Lord. Thank you, my God. You say that when we ask, we will be given. Because it is you who gives us whatever that we ask from you. Father, we receive your blessings. We receive your blessings. We receive your blessings, Father. Bless us in your name.
jina la Yesu,
Bless us in your name. Bless us in your name.
lipo jina nalo tena sana, lipo jina, jina la Yesu, lipo jina nalo na sana, lipo jina, jina la Yesu lipo,
Thank you, Father. May you be glorified forever and ever. May you be glorified, Father. May your name be glorified. We glorify your name this afternoon. We glorify your name this afternoon, Father. We glorify your name. We worship you, Father. We worship you, the living my Father. We worship you, the living Almighty God. We worship you, the living our Father. Father, we call upon your living in our lives. We cannot live without your performance. We cannot live without you, Father. In whatever that you want, Father. Father, we need your protection.
jina linalo tena sana, lipo jina
Lord, we need your help. Lord, we need your mercies to be with us. We need your spirit of endurance. We need your spirit of protection. We need your spirit of good and prosperity. May the prosperity come to the church.
la Yesu.
May the spirit of prosperity come to your people.
Watu wana majina,
Thank you, mighty. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
nyama wana majina, lakini lipo jina lililo kuu, ni jina la Yesu.
Jesus, thank you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We call upon the fire. The fire of yours. The fire of yours that destroys the kingdom of evil, the kingdom of Satan.
Watu wana majina, nyama wana majina, lakini lipo jina lililo kuu, ni jina la Yesu.
It is now completely destroyed because your power, Lord, it is more than all the powers. When we call your power, Lord, it speaks. And when we see your power, we trust in you.
Lipo jina linalo pendwa sana, lipo jina, ni jina la Yesu.
We trust in you, Father. We trust in you. We have a strong faith, a strong faith in you. You say that when we ask you, we will receive. By your name. Those who are sick, release, Lord. Release them from sickness.
Lipo jina nalo penda sana, lipo jina, ni jina
Those who are not happy, Father, Lord, give them your happiness. Your happiness is being this, the one that is lasting forever and ever. Father, thank you. I thank you very much. I thank you so much. I thank you so much. I pray and believe that this may be done in Jesus Christ's name.
lipo jina nalo penda sana, lipo
Asante Bwana.
Haleluya. Endelea kunyosha mkono mtu wa Mungu.
jina, jina la Yesu lipo, lipo jina linalopendwa sana, lipo jina, ni jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Haleluya. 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 Asante Baba. Pungie Bwana Yesu mkono. Hebu piga makofi makubwa. Haleluya. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Barikiwe sana. Una heri, una heri, una heri wewe ambaye unampenda Kristo kwa viwango vyote. Endelea kushikamana, endelea kushikamana na Kristo Yesu. Haleluya. Anasema hatakuacha, hatakuacha mpaka mwisho wa dahari. Shikamana naye, shika imani, endelea uwe mwaminifu mpaka kufa, naye atakupa taji ya uzima. Haleluya. Haleluya. Barikiwe sana mtu wa Mungu, barikiwe sana. Tumefika mwisho. Hongera, hongera kwa kuvumilia, hongera kwa kumpenda Yesu. Haleluya. Saa 9:30, saa 9:30, shujaa wa Kristo, shujaa wa Kristo, fika mapema, maana leo ni sadaka, ni sadaka ya mwana kondoo, ni sadaka ambayo tunaitoa bila kuangalia mazingira. Mtakatifu, mtakatifu, asante Mwokozi, asante kwa watoto wako. Angalia wanavyokupenda, angalia Mwokozi. Ndio maana Baba, mpaka muda Huu hawajachoka kwa sababu Baba wanakupenda. Asante kwa kuwa Mungu utakuwa nao katika muda mfupi ambao wanapumzika. Heshima, utukufu, mamlaka vina wewe. Amen.